Wasanii na vitu kama hivyo, lakini tulishai kupiga story hapa, wengi wao wanasema kwamba zile namna kwenda kuikopa ile fedha kuna vikwazo vingi sana ambavyo ni vigumu. Umeelewa vizuri? Wewe kama wewe, cha kwanza niweze kufahamu, je, tutarajie maybe KIWEWE ni moja kati ya ambao watu watakaenda kukopa hii fedha kwa ajili ya kuendeleza sanaa yako ambayo unaifanya? Na je, umeshajaribu kuapproach huu mkopo kwa ajili ya kwenda kukopa? Na hivi vikwazo ambavyo vinasemekana ni vikwazo vigumu, je, ni kweli? Sababu nyinyi ndo zile document mnazo mnazipata bana, mkipewa.
Eti tunazo tunazipata. Kifupi mimi sijawahi kujaribu kwenda kukopa. Na sijajua, siwezi kuongelea kama kuna ugumu. Kwa hiyo sijawahi kufika. Maana nikisema kuna ugumu nimewahi kufika na nikajua kuna ugumu. Na watu ambao pengine wameenda mimi sijakutana nao. Pengine makomedi wakasema, kuna ugumu, yani huwezi kupita. Si mpaka, mimi sijawahi na huyo mtu sijawahi kukutana naye. Mpaka nianze kuapply niende nitajua mimi kuna ugumu ila hakuna. Ila kifupi sidhani kama kuna ugumu ukitimiza vigezo na masharti. Si hata kutaka kusafiri kwenda nje ya nchi. Wewe utaondoka tu umekurupuka kama chafya umeenda Ulaya.
Huwezi, lazima upate.
Si lazima upitie.
Issue ni kwamba process zinakuwa ni nyingi, yani ni kwamba sheria zile zimekuwa ni kali mno. Kwa mfano nitakupa mfano mmoja. Wanasema kwamba ili kuweza kupata mkopo ni lazima uwe una nyumba.
Nyumba.
Yeah. Sasa mimi nikauliza swali kwa msanii ambaye ndo anaanza, let's say ni Dabonge hapa, yeye ni msanii ama ni content creator. Anataka akope mkopo kwa ajili ya kununua vifaa vyake. Yeye anakaa kwenye chumba cha kupanga shilingi 50,000, yeye nyumba anaipatia wapi?
Baba yake kajenga.
Kwa hiyo apeleke nyumba baba yake kwa hiyo aje akaiwekee udhamana.
Sijasema kwamba inatakiwa nyumba ya familia, lakini ndio maana nikasemaje, sijajua vigezo gani wanatumia, kama wanaweka nyumba ama wanaweka kitu gani. Lakini sidhani kama wanaweka masharti makubwa hayo mpaka tusipate. Itakuwa tu kuna vigezo, pengine mkazi wa wapi, unafahamika na mjumbe wako. Hivyo naongelea kwa mfano, kwamba sio kwamba eti uweke nyumba, sidhani. Mimi nitafuatilia. Nikishafuatilia, alafu siku nyingine nikija hapa nitakwambia ni bwana pale kuna hiki na hiki na hiki, basi ule mkopo unapatikana. Nadhani ule mkopo upo kwa ajili ya watu wote. Hadi waandishi si wapo?
Yeah, wapo.
Wapo mle. Hata nyinyi vipi ugumu mmekutana nao?
Tayari washafanya fanya vimia nini?
Ume apply? Umeona sasa hakuna ugumu? Hakuna ugumu wote, ila wewe tu kujiandaa na kwenda kufuatilia ili upate mkopo kama unautaka na kuendeleza. Na mkopo ukiuchukua lazima ulipe, urejeshe. So unachukua tena unapotea.
Na ndoto yako kubwa kwenye sanaa ni ipi?
Mimi?